Kwanza salamu za siku. Ni mwalimu nimeingia hapa ndani, habari ya huko nje. Si mimi niko ndani na nyinyi mko huko nje. Salamu ni zangu kutoka hapa ndani zikiwajia huko nje. Nyumba ni yako lakini mgeni ndio anakaribishwa anaingia ndani. Chai kwa flask ndani ni yako lakini raha ndio anapata mgeni. It is very hard. Si hata jina ni yako na wanaokuita ni watu huko nje. Inbox ni yangu, message yako kutoka huko nje inafanya nini ndani? Kuitoa ni mimi, kuifuta itoke nje. DM ni yangu na bado we ndio usha slide ndani. Siwezi kukutoa nje, labda tu ni block kama message bado iko hapo ndani. Nyumba ni yangu, mbu na mende wanafanya nini ndani? Kichwa ndio kina mawazo na akili ndani, lakini kinatoa inspirations za maana nje. Hata mapenzi yako kwa roho ndani, lakini mdomo ndio unayasema nje. Vitendo pia ni vya nje. Ushirikina si ushirikiano. Mamluki wapigwe na nyuki huko na nyuki, who cares? Wananchi ndio njaa inawauma kwa tumbo ndani, na viongozi tumbo zao zimefura minyoo ndani. Or who can explain mbona huwa zimeprotrude kutoka ndani hadi nje? Wengi ni wanaume, tungesema ni wajawazito. Reason ni moja, kama si minyoo basi ni ushuru wanaiba wakingoja kurudi nazo kufanya campaign. Macho yako ndani ya socket lakini yanaona vitu mob huko nje. Kama mama nani akitoka nje ndio ajifungie na jamaa fulani kwa nyumba ndani. Hata mapua yako nje lakini yanasikia harufu nzuri ya chakula kutoka kwa jikoni ndani. For the love of the game ni mashabiki hupiga kelele huko nje kuliko wachezaji wako kwa uwanja ndani. Sijui mbona alipiga miss, angepiga tu chobo ingeingia kwa goal ndani. Hii si akili punguani, there are all alternatives for the next appointment, lakini shabiki angewekwa hapo ndani, maybe angepiga mipira yote ikatoka nje. Usidharau yule yuko nje kwa sababu wewe umejikinga mvua ndani. Aliyekupa ukajikinga ndani ndiye ameleta mvua huko nje. Yakifuata mafuriko and your foundations hazikuwa strong huko ndani, mtenda na mtendewa njia zao zitakuwa tu sawa wote kwa baridi huko nje. Opposition nilisikia baridi huko nje, baba akaingia kwa serikali ndani, akatoa Ruto nje. Wakapiga kelele huko nje, tumetolewa kutoka kwa serikali ndani, tukapitishwa kwa dirisha mpaka nje, lakini serikali next tutakuwa ndani. Sasa ufisadi tutapigana nao vipi kama wote tuko ndani? Si wabunge wanapiga tu kelele wakiwa kwa bunge ndani. Hakuna maendeleo huku nje, wametoroka kwa vijiji huku nje, wakanunua nyumba mijini ndani. Wengine nasikia hata wamefuga majini ndani ziwasaidie kupita kura. Mwananchi akipiga kura moja zinaonekana mbili kwa debe ndani. Mnaongeza mazingaumbwe kwa kura ndani. Nani? Nani alisema lazima uwe MCA bila akili kwa kichwa ndani? You can still change the world ukiwa huku nje. Si kuunda sheria za kukandamiza akina mama huku ndani ya nchi na nyinyi wake zenu wameenda holiday huko nje Dubai. This is not fair. Time sisi kwa mat ndani tunakosa hata fare, wewe huko nje unaweka mafuta ya thao kwa gari ndani. Maskini tuko na umoja huko nje, pia nyinyi mmeungana kutuangamiza mkiwa huko ndani. Ni sawa. Hata sisi wajinga tumeerevuka kwa hizi akili ndani. Nyinyi werevu mko mashakani huko nje. Si okay. Mwalimu wa street.